Waheshimiwa Bunge, mtakumbuka jana tulielekeza pamoja na mambo mengine kwamba Mheshimiwa Zitto Kabwe anatakiwa atokeze katika kamati ya maadili ili ajieleze kidogo katika mambo yanayohusisha kudhalilisha muhimili wa bunge. Kwa kiburi kikubwa ameendelea tena kudhalilisha muhimili wa bunge kwa maneno mengi ambayo mengine yote ni ya kupuuza. Waheshimiwa wa Tanzania, ni mtu anayejaribu kufanya divide and rule kwa kujaribu sana kulinganisha uongozi wa sasa na uongozi wa bunge la 10 wa Mheshimiwa Mama Makinda na uongozi wa bunge la 9 wa Mheshimiwa Spika Sitta. Kwanza nimwambie yeye na wengine wote wanaojaribu sana kufanya milinganisho ambayo haina maana. Kila bunge la miaka 5 huwa ni tofauti sana na bunge jingine, vitu tofauti kabisa. Kwa hiyo sitaki kuingia kwenye kuchambua, kwa sababu nikichambua hapa na nina uwezo huo wa kuchambua sana, kwa sababu nilikuwepo kote huko. Lakini nimwambie kwamba Mheshimiwa Sitta na Mheshimiwa Makinda ni walimu wangu, na hata siku moja sikio haliwezi kuzidi kichwa. Hawa ni watu naowaheshimu sana, wamenilea na ni sehemu ya kunifikisha hapa nilipo. Kwa hiyo mimi ni kichuguu tu. Sasa utalinganishaje na milima mikubwa kama milima Kilimanjaro? Kwa hiyo fitina yake hiyo wala haifanyi kazi, yani haina maana kabisa. Lakini mkumbushe, wakati wa bunge la 9 Mheshimiwa Zitto aliwahi kuleta hoja fulani hapa bungeni, na wengi wenu hamkuwepo, sisi tulikuwepo. Ilikuwa hoja ya maana tu nzuri, inahusu Buzwagi. Akaileta hapa, akaiwasilisha hapa bunge la 9. Hoja yake akakataliwa hapa hapa, ilikuwa jioni. Akaanzishiwa hoja nyingine hapa hapa ya kukosa maadili fulani fulani, akahukumiwa hapa hapa saa hiyo hiyo. Yaani hoja ikaanza saa hiyo hiyo, ikajadiliwa saa hiyo hiyo, akahukumiwa saa hiyo hiyo, akapigwa nje zaidi ya miezi 3. Sasa mimi angalau namwanzia kule kwenye maadili, ajieleze angalau. Au anataka niende mkuku mkuku kama huo huo wa lile bunge la 9 ili aone kwamba Ndugai naye anafanana na mzee Sitta. Hilo pia naliweza. Kwa hiyo yani mnaalika matatizo, mimi nawashangaa. Wewe Zitto utapambana na spika kweli? Naweza kukupiga marufuku kuongea humu mpaka miaka yako yote kaisha, na hakuna pa kwenda. Hakuna cha swali, hakuna cha nyongeza, hakuna cha kuongea chochote humu ndani ya bunge. Utanifanya nini? Pambana na kitu kingine, sio Ndugai. Kwa hiyo kwa haya ya Ndugai na nini wala sina matatizo nayo, ila ya kudhalilisha muhimili ambaye anaendelea kuyafanya, hayo siwezi kuyaacha, kwa sababu ni wajibu wangu kulinda muhimili huu kwa nguvu zangu zote. Nikiruhusu wabunge nyinyi kuwa mnadhalilisha muhimili, tutazuiaje Watanzania wengine kudhalilisha muhimili huu? Haiwezekani. Kwa hiyo hili ni kosa la pili, na linaenda kwenye kamati ya maadili pia, la kudhalilisha muhimili kwa yale maandishi yake ya jana. Tutakwenda pamoja sambamba, mguu kwa mguu, mpaka kitaeleweka.